Mlikuwa na nia mbaya.
Nasema ndiye Wakenya wajue Gladys Wanga hakuwa anataka tuende Homa Bay because sababu gani? Alikuwa anajua tukienda watu wataona kweli wafanyi kazi, na sisi tulienda pale tukijua walikuwa wanasema tuko na sera gani. Sisi kama Linda Wananchi tukiingia kwa government, zile barabara zote tutatengeneza. Hakuna barabara tena itakuja kuwa mbaya huko Homa Bay. I promise you. Second to that, hakuna goon tena utapata Homa Bay. Tokeni hapa we. Ona 1 2 3.
Yes.
Kuna vitu zingine pia niliona sijawahi ona kwa rally zingine. Niliona vitu mingi sana. Moso hapo anasemanga Gladys Wanga ndiye the best performer governor in Kenya. But mimi vitu niliona hapana. Niliona barabara ziko tu Yemen. Barabara ndugu yangu, ile hatufai kusema. Yaani ni kama mahali tulikuwa kutoka 19 tupate independent wajawahi pewa allocation. Lakini kutoka 2013 hadi leo hii ile ni area wameshapewa 96 billion.
Lakini Gladys Wanga alisema au kama Wajaluo wamekuwa marginalized. Hii serikali zote zimekuja walikuwa wanawatenga, serikali ya Kibaki imewatenga, serikali ya Uhuru imewatenga, songa songa.
Hapana, hapana, hapana.
Maana barabara ziko hivyo.
Gladys ni ule mama Katela, wache kutupima. Awache kutupima ndugu yangu. Gladys ameingia kwa government kwa hii mambo ya siasa 2017 akitolewa hapa Nairobi University with the late Otieno Kajwang' and Ruben Ndolo. Eh? Ndugu yangu 2013 Kibaki ndiye alikuwa kwa power. Au Uhuru. Ukweli ama si kweli? Masa Uhuru kwa Uhuru ndiye alikuwa kwa power.
Under devolution.
Walifanya handshake na baba Raila Amolo Odinga. Unaona? Kwani unataka kusema 2013 Awiti hakupewa allocation? 2013 hakupewa.
Ya devolution.
Ya devolution hakupewa. Na mbona wakuenda maandamano kama wakupewa pesa? Unaona? Unataka kusema 2017 hawakupewa pesa? Eh? Nikuulize swali, 2017 hawakupewa pesa. Awiti bado hajakufa. Awiti bado wako. Na je, waende basi waulize Awiti kama pesa alipewa alipeleka wapi? Pesa ya 2013 mpaka 2017, pesa ya 2017 mpaka 2022. Nini nani huyo Gladys Wanga aliingia hapo, alikuwa women rep ya 2013, ya 2017. Mbona hakuuliza watu pesa? Hakuuliza Awiti, kwani hii pesa unapewa ulipeleka wapi? To make it worse, huyu nani huyu MP wacho Noto Opondo Kaluma, umejua ile barabara zilikuwa ambayo zinaenda kwa MP mgani?
Opondo Kaluma.
CS nani? Mbadi. Ile barabara ilikuwa inatoa moshi hiyo inatoka Kenya kwa Mbadi.
Songa songa, you mean ile barabara mbaya zenye mlikuwa mnapitia na Linda Mwananchi convoy ilikuwa inaenda kwa mheshimiwa
Inaenda kwa mheshimiwa Mbadi.
CS Treasury?
Na Mbadi amefanya kazi for 15 years, alikuwa anafanya nini? Hata Rigathi Gachagua alienda huko. Kumbuka before Raila Amolo Odinga kufe, hii mambo ya broad based government walienda huko kwa kina Mbadi. Akamwambia Mbadi hivi, ukipata hii mamlaka anza na kwenu. Ama kusema kitu kama hiyo.
Sasa Gachagua aliambia
Gachagua alimwambia Mbadi, ukiingia anza na kwenu.
akipata CS,
Akipata CS na alipewa, alianza na wapi?
CS Finance.
Alianza na wapi? Unaona wanasemanga pesa inalala Homa Bay. Uliona vile barabara inakaa? Ukiangalia wale watu na zile barabara unaona inakaa kama mtu anaona anasikia harufu ya pesa. Hata wacha pesa mwenyewe, harufu ya pesa. Uliona?
Lakini inasemekana kuwa nyinyi watu wa Linda Mwananchi mlikuwa na madharau na watu wa Homa Bay, mliamua muingilie kwa njia za vichorochoro za ndani ndani, hamkutaka kuendea kwa lami, mliendea kwa njia za game park. Ndugu yangu,
Kwani zile njia zilikuwa nini kidogo tu.
hamkutaka kuingilia kwa njia nzuri.
Zile njia tulikuwa tunapita, uliona kama mang'ombe ni zile wanapita hizo kwa njia. Na kama sasa kama zile njia tulikuwa tunapita, mbona Gladys Wanga alikuwa ana complain? Eh? Ndiye nasema ndiye Wakenya wajue Gladys Wanga hakuwa anataka tuende Homa Bay because sababu gani?
Inasemekana nyinyi mlikuwa na nia mbaya.
Alikuwa anajua tukienda watu wataona kweli wafanyi kazi. Na sisi tulienda pale tukijua walikuwa wanasema tuko na sera gani. Sisi kama Linda Wananchi tukiingia kwa government, zile barabara zote tutatengeneza. Hakuna barabara tena itakuja kuwa mbaya huko Homa Bay. I promise you. Second to that, hakuna goon tena utapata Homa Bay. Tokeni hapa we, tokeni hapa. Hakuna goon tena utapata Homa Bay. Umesikia hivyo? Ndiye nasema tulienda Homa Bay na Mungu alitusaidia. Ndugu yangu, vumbi ilikuwa pale.
Inasemekana wale wa magunu walikuwa wenyu nyinyi walinda watu wa Linda Mwananchi.
Na kama sisi wale magunzo walikuwa sisi, sasa Homa Bay ni one term. Tumeshachukua Homa Bay. Kama wale magunzo walikuwa naweka mawe wote ni wetu. Hapana, Ruto ajue yeye asiwahi pea tena Gladys Wanga pesa. It means pesa zote anapea Gladys Wanga, anapea magunza one term. Kama wale wamama walikuwa naweka nini? Walikuwa naweka mawe kwa barabara. Ah, sisi tuko sawa basi. Because tumeshachukua Homa Bay ni yetu. Umenipata? Umenipata? Homa Bay ni one term. Umesikia hiyo? Homa Bay ni one term.
Tumeona ya kwamba bwana Gladys Wanga jana bwana akiwa na CS Eric hapo hivyo.
Tokeni hapa.
Eric Amunga wakisema wa huyo CS wakisema kwamba watu wa Homa Bay wanakunywa maji ambayo si nzuri kwa afya yao. Vipi mbona watu wa Homa Bay wapate maji mazuri?
Anda kwa serikali ya Gladys Wanga county government.
Ndugu yangu.